Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa hii ni ndugu zangu kukutana mahala kama hapa na kwa jambo kama hili. Watu hukutana kwa mambo tofauti tofauti, lakini ni mwenye akili ajiulize kwamba nimekutana kwa jambo gani? Kwa maana hili jambo tulokutana tutakwenda kutaka kulizungumzia mbele ya Mwenyezi Mungu mkutano kama hunu. Hakuna mkutano wowote utakaokukutana hapa duniani ila una athari njema kesho akhira au una athari mbaya kesho akhira. Tujue kama tunavyojua hivi sasa sisi tuko katika msikiti gani unaitwa uno? Masjidi Tauba. Mungu atujalie na sisi ni wenye kupata tauba. Kama tuna hakika hivi sasa kila mmoja hapa, hakuna mwenye shaka kweli mimi niko Masjidi Tauba, mbona leo naona kila mmoja maadamu aujua msikiti anajua hakika mimi niko ndani ya Masjidi Tauba. Kuwa na hakika kuwa baada ya kukusanyika hapa tutaepukana, na baada ya kuepukana huyu atakufa huku, yule atakufa huku, lakini kuna mkusanyiko kesho kiyama tutakusanyika. Wale waliokusanyika katika mambo ya kheri watakuja shukuru siku hiyo kwa ule mkusanyiko, na wale waliokusanyika kwa mambo siyokuwa ya kheri watakuja huzunika na wasikitike na wakimbiane siku hiyo ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Bas, Mungu atujalie ni katika hao marafiki. Tena Mwenyezi Mungu ametumia kilima cha al-akhillau, hata hakutumia al-asdiqau. Kuna Kiarabu kuna mtu anaitwa sadiq. Sadiq ni ule rafiki wa kawaida, lakini khillun ni ule rafiki mloshibana. Unajua rafiki kushibana sio alokualika ukala ukashiba. Muloshibana manake chako ni chake na chake ni chako, sio ule chako ni changu na changu ni changu. Kama ndugu yetu Gatwa na Abdurrahmani, Mungu awazidishie urafiki wao mpaka peponi inshallah. Marafiki waloshibana, lakini ikiwa ule urafiki wao si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa mambo ambayo analolikubali Mwenyezi Mungu. Unajua saa nyingine tunaweza kunena urafiki wa Mwenyezi Mungu yani kwa ajili ya msikitini tu. Urafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni urafiki kwa ajili ya jambo ambalo alipenda Mwenyezi Mungu. Mathalan, mimi na wewe rafiki kwa biashara. Biashara gani? Biashara ya halali. Je, biashara ya halali Mwenyezi Mungu aipenda? Mimi nawauliza, hamjui jibu? Aipenda. Kwa hiyo ni urafiki kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Lakini urafiki mwauziana biashara mbaya. Huyu rafiki yangu sana, marungi tu kwa kwangu. La haula wala quwwata illa billah. Maana wengine, hata wengine wa mkali, ule marungi hanunui kwangu. Shukuru hanunui kwako. Kiwa nkutiana, hujui pengine kula kwake marungi kule ni madhambi, ameata familia yake na njaa. Sababu nani? Ndio ulomuuzia. Ngalau yale madhambi yamekufanya nini? Yamekuepuka. Lakini huyu rafiki yangu bwana hachukui kwa mwingine, hata kama siku hiyo imekuja kwangu si fresh atachukua hapa. Huu sio rafiki kwa ajili ya Mungu. Ile ile biashara hii biashara na hii, lakini biashara hii Mungu haipenda na biashara hii ni Mungu haipendi.
Sijakata moja kwa moja kuambia biashara marungi Mungu haipendi, lakini bila shaka mwenye akili mwenyewe akiangalia ataona hivi Mungu apenda biashara marungi kweli? Haya marungi tena hivi tembea hapo kwetu Mungu hayapenda kweli? Shauri jawabu litoe mwenyewe. Manake mwenye akili, Waswahili hukwambia haambiwi tazama, huona yeye mwenyewe. Mwenye akili haambiwi tazama, yeye mwenyewe hufanya nini? Huona. Na ikiwa wewe umeangalia na hukuona, huna haja ya kuoneshwa. Sasa wale marafiki walioshibana siku ya Kiyama watagombana, ba'dhuhum li ba'dhin adu. Kwa nini wawe ni maadui? Kwa sababu hawakuhimizana mambo ya kheri, hawakushikana kwa ajili ya Allah. Asoshikana na Allah kwa hapa, hapa na hoko hawezi tena, khalas, kuisha time. Lazima tuanze kushikana hapa, ndipo huko tutamuhimidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mkikutana sehemu kama hini, siku hiyo mutakuja kukumbushana fulani, ha? Wakumbuka siku moja bwana tulikuwa kwa darasani na Sheikh Izzuddin msikiti Toba, oda siku ile bwana, wallahi basi mimi kuanzia siku ile sikuata tena swala jamaa. Na mimi pia bwana, mimi kuanzia siku ile sikufanya tena kadhaa, mimi kuanzia siku ile sikusaga tena. Alhamdulillah, ilikuwa ndio mmeingia Masjidi Toba, ikawa ndio toba yangu. Ikawa sasa napenda mambo ya kheri tu, napenda vikao vya kheri, sina tena maskani, sijui tena. La, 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 la. Khalas, maskani yangu ni pa Mungu, maskani yangu ni mambo ya Mungu. Yaani lile alipendalo Mwenyezi Mungu ndilo nilipendalo mimi, na lile lisopendwa na Mwenyezi Mungu mimi silipendi. Sasa hii ni neema, kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaweza mkakusanyikana msikitini, lakini kwa mambo la yusminu wala yughni min juu. Wengine hukusanyikana msikitini kumpangia mwenzao njama. Subhanallah. Ndani ya msikiti wa Mungu wakapanga mambo ya kumuudhi Mungu. Lakini nyinyi mkawa mmekusanyika kwenye nyumba ya Mungu kuelekezana mambo yatakao kutufaidisha kwake yeye Mwenyezi Mungu, mambo yatakao kumridhisha yeye. Alhamdulillah, hiyo ni neema. Na pia elewa, elewa, si uhodari wangu, si uhodari wa alonialika, si uhodari wa wowote alokuambia wewe, alokutangazia, ni yeye ametaka wakati huu uweko hapa. Kuna wenye uwezo zaidi kiafia, kinafasi, kila kitu, lakini Mungu hakutaka aje hapa. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametutungatunga kwa rehema zake na taufiki yake tukaja hapa. Mshukuru Allah, alhamdulillah. Ukijiona sehemu yoyote ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yataka ushukuru sana, kuona kuna wangapi walikuwa kwa mtazamo wako wastahiki zaidi wangekuweko hapa, lakini Mungu hakutaka. Ikiwa mkutano leo wa kisiasa mpaka uwe ni mrengo ule ndio ualikwe, au sio? Je, itakuwa mkutano wa Mungu utajiendea tu hivi hivi bila permission yake? Leo mtu aweza kwenda mkutano wa mrengo wa kisiasa bila kualikwa na kile chama? Yaani mkutano wa chama, sio ule mkutano wa kuomba kura ule, yalla ayao watakuya na wote mashallah wayao pale wote, hati wako pamoja na wewe waate wadanganywe. Subhanallah. Akitoka nini, oda yote iko na mimi. Mwingine akija upata wale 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 wajana waliokuwa naye na hawatibiki. Ah, oda yote mmeitukua mimi. Haula. Sasa hiyo oda hiyo ngapi? Oda hiyo basi zimekuwa odaini sasa, oda mbili. Maana yeye amekuya msikiti tele, hawana misikiti ni makawanda, kawanda limejaa, ground imejaa. Mwingine naye kesho siku ya pili akija, ogopeni watu fulani, sisi tuko na wewe. Na kesho ile akija, sisi tuko na wewe. Sasa mko na watu wangapi? Sasa wachana na mikutano yenu, mikutano ya chama waweza kwenda bila kualikwa na kile chama? Huwezi. Au yawezekana? Kuna mikutano tofauti, kuna mikutano ile ya siasa ya public, si ndio? Ile atakuja yoyote. Kuna mikutano wanakutana wana chama, watakuzungumzia sera za chama, ile haalikwi ila mwana na asokuwa mwanachama ataruhusiwa kwenda. Sasa ukiona mikutano ya Mungu ukiambiwa twende ukasema ah, nendeni na nyumba na siku zote, hujue Mungu hajataka kuwa mwanachama wake, hajataka.
Ndio Mwenyezi Mungu katika sura Tauba, hiyo hiyo sura Tauba anena walau aradu alkhuruja la a'addu lahu uddatan, lakini walakin kariha Allahu mbi'athahum, kisha fathabbatahum waqila qudu ma'al khalifin. Mungu hakutaka watoke wale kwenda kwenye vita, na Mungu angetaka angewaandalia, angewapa mazingira ya kuweza, asingewapa kazi, asingewapa shughuli, asingewapa uchofu, asingewapa. Wewe tahadhari, ukiona jambo la kheri kwa nini umeshindwa kwenda kuhudhuria? Jilaumu nafsi yako, iaridhi nafsi yako na hii ni aya. Lao Mungu angetaka kwenda, la aaddu lahu, angewaandalia wao maandalizi, mazingara ya kuweza kuhudhuria. Lakini walakin kariha Allahum bi'athahum, Mungu alichukia, sitaki watu kama hawa waje katika jambo langu, hili jambo langu mimi. Wewe utakubali mtu ambaye humpendi aje katika jambo lako? Ndio hivyo basi mambo ya Mungu watu yajiendee tu hivi hivi. Subhanallah. Kwa hiyo ukiona umekuwa wewe mwepesi kwenda katika mambo ya kheri, mwepesi kwenda katika mambo wapenda, wafurahia. Leo Ijumaa kuna khutba, haraka haraka umekuja zako msikitini, jua Mwenyezi Mungu ametaka uje. Ukijiona kuswali tosha na mpaka na khutba tumezisikia sana, makosa makosa. Mungu hataki kheri kufikia, hataki yeye, hataki, na huwezi wewe kulazimisha asolitaka Mungu, kwa sababu sisi Waislamu lazima tuwe na itikadi. Sisi Waislamu lazima tuwe na itikadi ya mambo haya mawili, kwamba hakuna linalofanyika ila Mungu amelitolea ruhusa lifanyike. Hakuna linalofanyika lolote lolote. Mtu amekuja kutukana, usione ni yeye, Mungu ameshatoa ruhusa, mtukane. Unajua Mungu hatoshuka yeye kuja kuvundia heshima wala atamsaliti mtu afanye hilo, kutaka kumuonda ule apate madhambi kwa kuvundia wewe heshima. Jua lile lilofanyika kama ni baya halikufanyika ila Mungu amelitolea ruhusa, na hakuna alitakalo Mwenyezi Mungu ila lazima liwe. Alitakalo Mwenyezi Mungu lazima nini? Liwe. Na linalokuwa lolote lolote liwalo, walipenda au hulipendi, jua Mwenyezi Mungu amelitolea ruhusa, hata kama mwenye kulifanya ni mtu hapendwi na Mwenyezi Mungu. Usiwe na itikadi hawa nao haenda kufanya mambo Mungu hayapendi. Mungu hayapendi, lakini ameyaruhusu yawe. Kuna tofauti ya kupenda na kunini kuruhusu. Mungu hapendi mabaya, hapendi watu wanyanyasane, hapendi, lakini huridhia. Shauri yako wewe, nyanyasa, baadaye si tutapambana mimi na wewe. Ni kama pale umwambia hapo mtoto wako fanya, tutaonana kisha huko maelezo kisha wapi? Nyumbani huko. Wewe endelea tu, mimi nakutizama, lakini ukija nyumbani utapata habari yako kamili. Si ndio tunasema hivyo sisi Waswahili, kwambia kamili yako utaipata ukija nyumbani. Mtoto wako umeona, we njoo hapa, amekimbia, kimbia. Ukija nyumbani alafu au utafukuzana naye. Mtoto wako mdogo miaka 3 4, muona ukojoa mbele za watu, hey, fanya nini? Njoo hapa. Yeye akakimbia, na wewe utafukuzana naye, watu watakuona wewe huna akili, lakini utamwacha, wajua vipi atakimbia mwisho? Ndio Mwenyezi Mungu hana haraka na wewe. Sisi kule kwetu sema atakutana na wewe mkunazini, mkunazini yani kule kwenye makaburi kuna mikunazi, sisi huita mkunazini. Sijui nyinyi hapa uita wapi? Ha? Durte. Takutana durte. Huna budi. Kuna atakaye kukimbia bila kwenda durte? Haiwezekani, lazima durte. Nenda wendapo, mwisho wa kuisha durte. Kwa hiyo hii ni mizani tuijiwekee. Iangalie wewe wapenda mambo gani, wafurahia mambo gani. Ukiwa katika jambo kama hili, latakiwa ufurahie. Kwa hiyo hii ni neema sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametuafikia na sisi tukutane hapa. Mimi mada ilikuwa nimeipanga, lakini nao wakati pia nao umetupanga. Nilikuwa nizungumzie Ameniambia naweza kupitisha kidogo, mimi kidogo hakinitoshi. Alhasil, inshallah huu wakati uliobakia tutaushaliki shaliki. Muhimu si kusema mingi, muhimu ni kufanya mingi. Inshallah hata tukapeana mawili tukiweza kuyashika ni bora kuliko tupeane mingi tukitoka ukiulizwa umezungumza sijui umezungumza mengi hata sijui ni yapi. Ukitoka wajua umetoka na jambo fulani leo. Mimi mada yangu nilikuwa nimepanga leo kuzungumzia alhayatu tayyiba, maisha bora, maisha mazuri. Ni yapi maisha mazuri na ni njia gani wewe waweza kuishi maisha mazuri? Nasema maisha haya bwana, usizungumzie oda oda, hata ukataka kuishi maisha mazuri, spaki hakuna, taa hakuna. Maisha mazuri si kwa spaki, maisha mazuri si kwa maji, si kwa maji ya mfereji. Maisha mazuri si kwa madishi, maisha mazuri si kwa TV. Wallahi kuna watu wana spaki kila aina, wana mpaka na majanareta, lau moto ukikata kwao hautaki moto upotee, wana ma internet, wana nini wana nini, na hayajaleta furaha hata kidogo katika nyoyo zao. Maisha mazuri ni yapi? Mwanadamu katika kanuni za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana kanuni zake huweka, na hakuna kanuni nzuri kama kanuni ya Mwenyezi Mungu, na hii ni kawaida. Nikupe mfano uliokuwa hadhir. Kila mmoja hapa ana simu, si ndio? Aghlab, muadhamu ya watu hapa wana simu, na kila mmoja pengine tutofautiana, kila mmoja ana simu yake. Mimi nikikwambia bwana, hiyo simu yako lete, nitakuichaji na hii chaja yangu, utakuuliza yako simu aina gani? Ya yangu ni sijui simu fulani, sitaki kutaja simu fulani nikaonekana mimi hupigania debe au ifanyia advertisements kampuni fulani, lakini tunajua simu ziko kampuni tofauti tofauti, si ndio? Ah, hiyo yako bwana itaniharibia kisha nikichajia kwa yangu. Hii yangu imeandikwa usichajie ila kwa chaja yake. Wale huwa wameweka kanuni kwamba hii simu hii ukiitia chaja nyingine isiyokuwa ya kampuni hii waweza kufanya nini? Kuiharibu. Kwa hiyo ikiharibika ile simu kwa kutumia chaja nyingine, ni wewe umeharibu kanuni ya wenye simu. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona wenye magari akaenda mahala pa mafuta, mwenye mafuta muuliza diesel petroli, kwani lenye diesel halitembei? Nauliza swala, lenye zile zitiwa diesel utembea zitembei? Na tiwa petroli, na zikikupita zote mbili kwa pamoja utajua hii ni diesel hii ni petroli? Mpaka pengine wajua sauti ya mashini, au pengine hii husmoki. Naweza kuwa petroli kawa husmoki, ya diesel kawa hasmoki, yawezekana. Sasa lakini ukienda pale ukimwambia petroli diesel, petroli, ah boss, diesel imekuwa bojo. Mwayo maana bojo? Bojo yani rahisi, mwahitaje nyinyi huku? Rahisi yani rahisi, yani rahisi ile ya chini kabisa, ndio sisi huita bojo. Mswahili wenu nani hapa? Ni Ugata. Haya, bojo. Yeye pia haisi bojo. Abdurrahmani humpi bojo huyo? Lakini tumefahamu nini maana bojo. Bojo yani hichi kitu kilikuwa kiuzwa kwa 1000, mtu akakwambia bana nipata kwa 200. Kwa hiyo tutakwambia umekipata kwa bei ya bojo. Manake rahisi sana. Tumefahamu ha? Sasa wewe gari yako ni patroli, akakwambia bana tia diesel leo, diesel bojo. Utakubali? Kwa nini huwezi? Utaharibu gari ha? Kwa nini haribiki? Kwa sababu wenyewe kanuni yao walioweka gari hili lazima itumie nini? Patroli. Kwa hiyo mwanadamu kuna kanuni Mwenyezi Mungu amemwekea. Lengo za kumwekea hizi kanuni ni kwamba wewe kuna mpangilio fulani haukufai, na tukaetewa sisi sasa hivi. Sasa pengine mtu anaweza kukuuliza mbona wakati maswahaba alikuwa hakuna electronic? Sisi mbora? Wakati maswahaba kulikuwa kuna imani ya nguvu, hana haja kujua mfano wa gari likitiwa mafuta. Sasa maswahaba hitaji kuambiwa punda atakuna maji yale yale ya kisima, ngamia atakuna yale yale ya kisima. Hakuna ngamia nena mimi mpaka ya mfereji. Ushaona namna hiyo? Hata umempeleka mtoni akinuka, haya mto.
Mpaka mwetea mfereji, ushaona? Wote wale utembea, lakini hakuna tiwa diesel, mai ni yale yale. Mai ataka kuna ndovu, mai ataka kuna punda, mai ataka kuna mbuzi, mai ataka kuna ng'ombe, wote mai yao ni aina. Ingawa sisi hapa tofauti hapa. Mwingine ukimpa mai umemwetea ustadhi fresh ya kutoka mtoni, niletea mineral water. Sio nipa hayo. Fresh ya Mungu haya, niletea haya ya mwanadamu. Sasa na Mwenyezi Mungu naye ana kanuni zake kwa sisi wanadamu. Kama wanadamu wana kanuni kwa waviumbavyo, utaona hita kama voltage si 220 haitokubali, kama ni 110 haitowaka, moto ni kidogo. Slow, hapa moto wenu haufai. Tutakwambia la, hii kwa kanuni waliotengeza huu moto wa hapa ni makosa. Sasa na sisi mwanadamu kutaka kuishi, mwanadamu apenda, ni kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu asopenda maisha mazuri. Huko mwanadamu asopenda maisha mazuri hapa? Hata yeye moya tuone, kumbe wako. Lakini wako. Hakuna kwa kusema hakuna, lakini wako. Na nitakueleza kwa nini wako. Tukiuliza wanadamu wote, ukiwakusanya hata wale waliokwenda jela, ukawauliza nani katika nyinyi hatamani kuishi maisha mazuri? Hakuna mfungwa tena. Mimi huku jela mmependa zaidi, wala sitaki kutoka. Ha? Hakuna. Atamani yeye apate msamaha. Nani ambaye hapendi kuishi amesalimika, hana matatizo, yuaishi kwa furaha, yuaishi kwa hana, kwa sababu yuaishi stress free, kwa sababu maumbile ya mwanadamu ameumbwa ajipenda. Hakuna mwanadamu asojipenda. Hakuna, usisikie mwanadamu asojipenda. Na alama, hakuna baya limfikia lo mtu akanena natamani na mimi linifikie. Lakini na hakuna zuri limfikia mtu na mimi siku moja Mungu na mimi anipe kama ile. Ukiona gari nzuri kama wewe una gari, utatamani ile gari. Ukiona uenda kwa magongo, ukiona mtu atembea na miguu, ya Rabbi, na mimi siku moja miguu yangu haisimami na mimi nikenda. Ambayo ilikuwa kinyume, ilikuwa ule mwenye miguu amwangalia ule mwenye magongo anena alhamdulillah, si haba. Ye haangalii huyo. Angalia, si mimi sina miguu, na mimi mpate baskili kama ile mwenye baskili, na mimi mpate japokuwa kijibodaboda, na ule mwenye bodaboda ni japokuwa kigari, na ule mwenye kigari japokuwa hupanda. Wao haangalii kwamba mimi na watu mmewapita utembea kwa miguu, utakanena alhamdulillah, si haba mimi angalia wenzangu miskini, jua kali, wenda na miguu. Ha. Sasa kila mwanadamu ajipenda yeye mwenyewe. Hakuna mwanadamu asojipenda. Kila mwanadamu apenda aishi kwa salama. Hakuna mwanadamu apenda balaa. Ule jambazi ule, yeye fikra yake mimi nifanye ujambazi ili ndo mpate kuishi kwa salama. Bila ujambazi sitoishi kwa salama. Kwa sababu yeye hajepi kukuudhi wewe, yeye hujepa kujifurahisha yeye. Kwa hiyo ni kule kuwa yeye apenda kuishi vizuri imemfanya hao, ameona sina ndia ya kunifanya mimi niishi uzuri ila nimuibie mwenzangu, ila nimuue mwenzangu, ila nimnyanyase mwenzangu, ila nimdhulumu mwenzangu, ila nimpokonye mwenzangu. Yote ufanye yale kutaka aishi yeye kwa uzuri. Hata pengine mtu anaweza kusema yeye mwenyewe hata hazimfai, ataka watufanyia watoto wake tu. Yeye aona kuishi kwangu kwa uzuri ni kuona watoto wangu waishi maisha mazuri. Maana kuna wengine ukimwangalia kwa mtazamo wa kihali ya kiubinadamu, haya huyu hata ukampa milioni 80 sasa hizi azifanye nini? Huyu hata kusafiri hawezi tena. Huyu, lakini utamwona amemdhulumu mwenzake, dili amemruka mwenzake. Nini awatakia watoto wake? Ajua mimi kuwa maisha mazuri ni kuona watoto wangu sasa, khalasi nimeshawakamilishia. Na pengine hajui ni wangapi waliacha watoto wao matajiri, wao walikuwa na utajiri wakawaachia watoto wao, watoto wao wakafukarika, hatujawaona hao. Ni wangapi wao walikuwa waliwaachia watoto wao madeni kuyalipa, watoto wao wakawa matajiri.
Yani waliondoka miskini maskini, hawawezi lolote, walikuwa hawana hata fikra ya siku pengine ni kutamani tu, lakini ati kwamba amewahi kukaa na mtu akamuulizia, bwana, kuna kiwanda mahala mimi nitaka kujenga msikiti. La, yeye tu miskini alikuwa akichomeka, akija Masjidi Taqwa sema ya Rab, nitakabalie huyo alojenga, na mimi ya Rabbi nipe uwezo, ya Rabbi na mimi nijenge msikiti. Kila siku huomba hilo. Mungu akamjalia mtoto wake akawa tajiri, na mtoto akawa na fikra, nataka nimjengee babangu nini. Yule mtoto akaona ni yeye amemjengea, kumbe hajui ni nia ya nani? Ya baba. Alikuwa mkweli. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu jamani alivyokuwa mkubwa. Baba alikuwa na nia, alikuwa tamani akawa mkweli. Mwenyezi Mungu ile nia ilipokuwa kweli, akaita athari kwa watoto wake. Watoto wakasema, jamanini, tumjengee na sisi baba yetu msikiti. Wao wale watoto wakaona alhamdulillah, ngaa tumemjengea baba msikiti. Waona ni wao wamelibuni wao, kumbe hawajui ni nia ilikuwa imetangulia kwa nani? Kwa sababu kuna watoto matajiri na hawajengea wazee wao misikiti, kwa sababu wazee wenyewe waliishi hawakutamani kujenga misikiti. Na Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani, wakana abuhuma saliha. Nabii Allah Musa na Nabii Allah Khidr walipita mahala wakaona jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Mambipita mahala wametaka wawalishe kama wageni, wakakataa. Mara kaona ukuta atakuanguka. Nabii Allah Khidr akamwambia Musa, ndo tujenge ukuta. Ah, ukuta si ni mji huu tulotaka sisi watulishe, lakini si tujenge. Kwa nini? Asema hunu ukuta ni wa wazee, na chini ya hunu ukuta kuna pesa wazee waliziweka za hawa watoto, mimi nataka izihifadhike. Hukuta tukiuata namna hii, hizi pesa zitajulikana, zitatukuliwa. Tukiujenga hukuta, tukiujenga hunu ukuta, Mwenyezi Mungu atahifadhi haya mali mpaka wawe wakubwa tena. Subhanallah, angalia mambo ya Mungu. Ule ukuta haukuvundika mpaka wale vijana walipobalighi. Wale vijana wamebalighi siku hiyo, wamekaa pale kwenye ukuta, wakaona lile sanduku. Yaani ule ukuta ulijengwa kama hivi sasa, si mtu huandika kitu expiring kwa kukisia tu, hichi chaweza kukaa kama miaka 4. Kisha kikaandikwa miaka 4, ukaenda dukani, bado mwenye duka ukizanya kwambia ah, imeandikwa tu, bado waweza kutumia. Au ibado ile tarehe na kitu kikawa kime expire, hakuna hizo. Kanena hii labda walikosea hawa, ilikuwa za zamani kitambo, lakini wakaitia kwenye stoki mpya. Lakini mambo ya Mungu yenda exactly, haukuanguka ule ukuta mpaka wale vijana walipobalighi tu na ukuta bwa, kwamba sasa watoto waweza kumiliki, waweza kuelewa, haya mali yenu hayo tumewahifadhia. Mungu akayahifadhi mali ya wazazi waliokuwa wema, kuwahifadhia watoto wadogo hawana wenye kusimamia. Subhanallah. Sasa utaona watu hupigania, mimi nitaka watoto wangu hivi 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 hivi, baadaye watoto wakarudi ndo wakawa akhasima yakun. Kuna na watu wakaata shari, wakaata dhulma, wakaata kunyanyasa, wawatamania watoto wao, lakini ikiwa nkuwapatia kwa njia ya kunyanyasa, la. Mwenyezi Mungu kwa ile kuacha kwake mzee akaeta athari. Jamani, ni nadira hivi sasa kupata silsila ya mtu ana mababu saba wote walikuwa matajiri, ni nadira. Kila utakaye kumpata, mimi naweza kukwambia ni nadira kupata mtu yeye babake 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 babu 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 wote walikuwa mabilionia. Uza babake kwani walikuwa business? Ah, babake hata alikuwa maskini hana lolote, babake alikuwa hana chochote. Hili Mungu kuonesha kwamba utajiri haurithiwi. Utajiri ni mimi humpa, mimi ndo humtaua mtu nkampa utajiri, mimi ndo humtaua mtu nkampa umaskini. Akakutuletea mifano, wazazi walikuwa maskini, watoto wakawa matajiri, wazazi walikuwa matajiri, watoto wakawa maskini. Nimewahi kukitoa kiswa hichi. Bwana mmoja ilikuwa ni mcha Mungu sana, aliingia nyumbani kwa Abu Jaafar al-Mansur. Abu Jaafar al-Mansur huyu ni mtawala wa Banu Umayya. Huyu bwana alikiitwa Abu Suleiman, jina kama hili. Alikuwa yeye maneno yake maneno ya uchamungu tu. Sasa huyu Abu Jaafar al-Mansur siku amechaguliwa kama kiongozi khalifa wa Waislamu, watu wakawa kila mmoja huja kumpa pongezi, congratulations. Unajua tena mtu akichaguliwa kila mmoja ataka kwenda aone kwamba mimi nimefurahia lile. Siku yoyote kiwa na shida nkija au alinipongeza, ule hata habari, ule hata simu hakunipa. Si ndio tabia hii ya waja? Sasa huyu Abu Jaafar al-Mansur alipokuja huyu Abu Suleiman alipokuja kwa Abu Jaafar al-Mansur, alipomuona tu akasema, mimi nina furaha zangu za kutawalishwa, lakini huyu sasa ataanza kunipa tena maneno yake, ataniharibia siku. Lakini wacha mimi ni muanze mimi kabla hajanianzia yake nimkate makali. Akamwambia, hadithna ya Aba Suleiman, jina mmelisahau kidogo, nafikiri ukiangalia hapo katika Abu Jaafar al-Mansur utaweza kuona Adil. Akamwambia, nipe habari. Kama si watu ha bwana, kuna habari gani, si ndio? Nipe. Ule bwana akamwambia, wataka nikupe habari kwa niloyasikia au nikupe habari kwa nilo yaona? Maana mtu habari huwa nazo aina, kuna habari ameziona kwa mato yake, kuna na habari na mara nyingi habari ya kuziona huwa ni kidogo kuliko habari kusikia, kwa sababu mato hayawezi kuona ila kiangaliacho, lakini sikio yaweza kumsikia talo kwa nyuma yako, au sio? Mtu husikia mingi lakini huona mingi, haoni ila kiangalia. Mimi nikiangalia hapa sioni huku, lakini ni kweli nikikusikiliza wewe siwezi kusikia na wa huku. Umefahamu? Sasa akamuuliza, nikupe habari kwa niloyaona au nikupe habari kwa niloyasikia? Akamwambia, la bal bima raaita, nataka habari ulioyaona mwenyewe. Na siku zote hakuna habari ya ukweli zaidi kama kuona. Laisa alkhabaru kalmuayana, kuelezwa si kama kuona. Na sisi Waswahili unena tofauti ya ukweli na urongo ni nyanda nne, yani ni vidole vinne. Tofauti ya ukweli na urongo ni vidole vinne. Ukweli ni kusema nimeona, urongo ni kusema. Kwa nini kawa ni vidole vinne? Maanake tofauti ya jito na sikio ni vidole vingapi? Ona hichi kiko jitoni na hili kiko wapi? Sikioni. Sasa ukimwona mmesikia bwana, mmesikia tena hasa bwana, usikia bwana kadhaa, usikia. Sasa usikia wewe umekuwa habari ya majini. Majini walikisemaje? Inna sami'na Qur'anan, sikia tu, yahdi ila rushdi fa amanna. Maana hata wewe yule alowatolea hiyo Qur'ani nani wala wewe usikia tu. Sasa na wewe usikia tu, umekuwa jini naye nena, mmemsikia fulani. Ewa, ule bwana akamwambia ha? Muqatil bin Suleiman, ha? Muqatil bin Suleiman. Ule Muqatil bin Suleiman akamwambia, wataka nikueleze niloyaona? Akamwambia naam. Akamwambia, mimi nimeona Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid. Umar bin Abdul Aziz alikufa akawata katika tarika. Unajua tarika, yale mali yote aliyoyawata ni dinari 18. Dinari ngapi? 18. 5 zikatumika katika ufukuaji wa kaburi. 3 zikatumika katika upande wa mazishi, sanda na vitu vya sanda. Zimebakia ngapi? Ha? Na yeye alikuwa ameata watoto 9. Zikagawanyiwa warithi wake badala zile za kutolewa za mazishi. Maanake kawaida mtu akifa, kitu cha kwanza atataka kitolewe gharama ya mazishi, sio wali. Hakuna katika gharama ya mazishi ni nini? Maana kuna watu wengine ukosea, akifa waambiwa We mpesa ya babako na wewe hebu angalia kuna senti ngapi, toa tukanunue mtele. Mbona nyinyi maadui? Yeye amekufa na hasara mtutie mawarithi. Mtume swalla sallam alilolieka isna'u li ala Jaafara at'ama, walofiliwa hupikiwa. Yo mtu akifiliwa na huongezewa na watu kuyakula yo. Ayao waambie, hey, kama hamkueta nendani kwenu mukale. Hii ni kinyume na sunna. Walofiliwa fa innahum ashghalahum ma yushghiluhum. Mtume swalla sallam asema wao wameshughulishwa na kifo, nyinyi watushughulishe na kifo. Babangu amekufa na bado mimi huku nitaka kuangalia mambo ya mazishi, nitaka niwaandishe na nyinyi, mtatoka na ndaa yenu yao. Lazima jamanini watu waeleweshwe. Yo imekuwa mtu akifa na chakula kwa yu harusi chakula, kifo. Jamani, si kuanda makula tu na si ya wageni. Ngama wageni wamekuja kutoka Lamu, tumetoka Malindi, tumetoka Mombasa, tutakwenda kula wa mimi ngine kama hapa oda iko hoteli hapa paka ende Karasa, si ndio? Au iko siku hizi iko? Sasa siku hizi iko, si haba. Lakini sasa uweza kwenda mahala umekutoka Mombasa mpaka hapa, urongo tofauti. Lakini wewe uko hapa hapa oda, umwambie mke wako sipike leo, kule kwa kina nani kumefiliwa, takula huko huko. Mbona adui wewe? Jamani, kuna mambo mengine sisi tunayafanya bana yatanabahishwe sana. Isna'u, Mtume aliwaambia wamfanyieni. Sasa katika makosa yafanyikao makubwa ni kutukuliwa pesa za kurithiwa zikapikwa chakula. Hili ni makosa kwa sababu hawajatakwa radhi wale warithi, mmejifanyia tu. Manake mathalan, angaliani mimi niwaelezee mambo ya kiuhakika, waila watu fanya makosa mingi sana. Tunene nyumbani kwangu mimi nimekufa, manake nisikupigie wewe mfano kana ustadhi, mbona mmejipigia mimi mwenyewe mfano, mimi nimekufa. Si siku hizi hii ni mita ya taa hutia nini? Token, si ndio? Mwajua token zile za kutumia taa, si tunajaza? Mimi nikitia zile pesa ni zangu mimi, nikifa ile token yatoka kwangu mimi enda kwa nani? Warithi. Watu wamekuwa washafeni kuwasha yako we, tia token yako. Ile token ni mali ya mawarithi jamani, ni si ya kuteka, si ya kuteka. Twatumia haki za watu, haswa ikiwa katika mawarithi kuna mtoto. Maana mtoto mdogo yani hajabalighi, yule ambaye kwamba astahiki kuitwa ni nani? Yatima. Kwa sababu huwezi kumwambia bana babako amekufa, turuhusu tutumie token. Hata kwambia ruhusa, atakuwa amekuruhusu kwa jambo ambalo kwamba hana uweza. Lakini ingekuwa mathalan watoto wangu wote ni wakubwa, yatakiwa mwanzo bwana ruhusa tuwashefeni, tena wote waseme ruhusa. Au mimi nimetahamal masulia ya talking, mimi nimetahamal meta ya maji, kama maji ya mita, umenifahamu? Lakini kile likoko nimekinunua mimi kwa uhai wangu chote kimetoka katika uhai wangu, sasa kimekwenda. Sio simu, simu ya marehemu iwa ina credit nyingi, ela mpigie fulani, credit za mawarithi. Haya ni matatizo yako kwa jamii nyingi. Haya, turudi kwenye kiswa chetu. Akamwambia ile iliyobakia yote ikagawanyiwa. Zimebakia ngapi tumesema? 10, zikagawanyiwa kwa wale mawarithi waliobakia. Akasema nikamuona na mtoto wa Haruni Rashid ana wake wanne na ana watoto 9. Amekufa. Kila mke, sikiza vizuri hapa, ana wake alokufa alowawacha ni wanawake wangapi? Wanne. Wake wane hawa amewawacha na watoto 9. Kila mke wanawake wakiwa zaidi ya mwanamke akiwa na mtoto katika mirathi hupata thumni. Unajua maana thumni? Yaani kama umeacha milioni 8, mwanamke yake ni milioni 1. Sawa?
Ikiwa umeacha, ukiona mwanamke amepata katika mirathi milioni 1, jua ziloachwa ni milioni 8. Asema kila mwanamke katika pesa cash, mbali mashamba, wanyama, alipata dinari 18,000. Yaani dinari 18,000 usione ni Kenya money 18,000, yani 18,000 hapo wakati hono takriban sasa ni kama kukwambia bilioni 18. Yani ukisikia mtu wakati hono amerithi dinari 3 ni kama amerithi 300,000 au milioni 3, kwa sababu ile dinari ilikuwa ina value. Dinari ilikuwa ni kwanza dinari yenyewe ya dhahabu, ile dinari ni ya dhahabu, ile yenyewe ni dhahabu tupu, ile shilingi lenyewe, si ile letu la Kenya. Ukimpa mtu sasa hata Meru haitaki, ukimpa zile silver za shilingi shilingi, mpe 20, kwambia bwana nilete kobole hii hazitumiki. Sasa wewe piga hisabu hii ni pesa taslim cash, kila mmoja 18,000. 18,000 mara 4 ni ngapi? 72. 72 mara 8. Sasa hizo ni pesa cash, hizo ni pesa mbali majumba, mbali farasi, mbali ng'ombe, mbali ngamia, mbali mbuzi, mbali viwanja. Na hawa wanawake wapatao thumni. Je, wale walopata nusu ya mali walikuwa ni ngapi? Je, wale walopa, manake wakiwa ni thumni wanane, ni kwamba ile hisabu utakao kuipata ya wanne ndo fungu moja, ndo thumni moja. Hii 18 si thumni, hii 18 sio thumni ya mali. 18 mara 4 70 na ngapi? 72. Sasa ipige mara 8 ndo utaipata kwamba thumni ndo hiyo 72. Ngapi itakuwa? 576 pesa aloziata cash taslimu, yani bilioni 500, milioni 570, milioni 576. Huyu ameata haya, bado hakujagawanywa mali, lakini asema wallahi, nimeona kwa macho yangu haya mtoto wa Khalifa Umar bin Abdul Aziz, nimemuona kwa macho yangu haya ametoa kwa ajili ya jihadi farasi 100 wenda wakapigane, amejitolea. Yani kama leo mtu atoe magari 100 yafanye tablighi. Wakati ule ukitoa farasi kwa ajili ya tablighi ni kama sasa kutoa gari. Wewe lecha gari, umesikia mtu akitoa baskili, nimetoa maita msikitini bwana, kama kuna safari ya tablighi, kama ustadhi tu, ustadhi baskili ni kwenda nyumbani na kurudi. Ngal ukienda na mimi niandikiwe thawabu. Utakufa miguu imekupasuka. Sitarajie ngaku kukupa Honda au gari. Hakuna. Anena mimi wale watoto ambao waliwatiwa mirathi shilingi ngapi tunena? Riali 10 kwa watoto 9, dinari 10 kwa watoto. Mungu alikuja akawabarikia kile walonacho, mpaka mtoto mmoja tu niliwahi kumuona mimi wajitolea farasi 100. Na nimeona wale watoto wa Abdullah bin Marwan, wale watoto walorithi milioni ngapi? 500, akiomba watu sokoni. Si masala ni hadithi nimesoma. Mtoto wa huyu nilimuona na mtoto wa huyu. Ni lipi lilomfanya mtoto wa huyu alokuwa maskini awe mtoto wake tajiri, na ni lipi lilomfanya mtoto wa tajiri, mtoto wa babake ni tajiri, mtoto wake awe? Unajua kwamba kama si mipango ya nani? Hiyo si babaike. Si babaishwa kabisa. Kuna watu yahi hudhulumu watu kwa kuwaogopea nani? Watoto wao. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqil khalas. Waogope wale ambao kwamba wao wamuogope Mungu, wale ambao kwamba wao wana watoto ambao kwamba dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim, Watoto madhaifu wasije kanyanyaswa, sijui ataishi vipi, sijui ataishi. Hey. Wewe ndio pangao maisha. Mungu alisema kitambo Qur'an, kwenye Qur'ani, nahnu qasamna bainahum maishatahum. Khalas. Huyu atakuwa mfanyibiashara, wewe huna ndugu. Huyu atakuwa mfanyibiashara, wewe utakuwa mtunga. Haya ni Mungu aliyoyapanga. Falyattaqillah, Mungu asema wamuogope Mwenyezi Mungu. Usije ukalazimisha kitu ambacho hakiwi. Usije ukalazimisha kitu ambacho Mungu hakitaki. Ukaona wewe ndio umewatia utajiri, kumbe wewe ndio umewatia umaskini. Na umaskini mbaya ni umaskini wa moyo. Leo ni matajiri wangapi maskini wa mnyoyo? Akitoa hata sadaka huitoa ile sadaka huku, haya hadha firaku baini wa baina, hutetema, akaiaga akaipiga makamama ile shilingi 50, hiyo 50 pia upigwa makamama. La haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu Mungu amemjalia ni maskini wa moyo, alonacho hanufaiki nacho yeye wala hanufaiki nacho mwingine. Wewe ukaambiwa huyu ni tajiri mpaka uwapewe, wallahi wallahi, huyu wallahi tajiri, tajiri, tajiri huyu wallahi lazima tajiri, haiaminiki. Akiingia hoteli atarai apunguziwe bei, mambo shilingi 20 20, nifanye 15 bana, awe na la haula wala quwwata illa billah. Kula pia huipimia bwana. Kwa hiyo vipi tutapata maisha? Nimalizia hii mada, wallahi ni nzuri na lakini ni ndefu, lakini niwape tu kwa mukhtasar ili uwe na hamu siku nyingine ukitaka kuikamilisha hii nitafute kwenye YouTube. Usitafute zile zako upendazo wewe, tafuta mada kama hizi zitakao kukujenga imani. Kuna yale masala mtu huja akauliza, mekuwa mtu akikuonesha video hana video ila ya mimi kutaya mambo ya mume na mke tu. Hizo mada zangu, zile mada zenu huniuliza nyinyi, mimi kawajibu. Lakini mimi mada zangu ni hizi. Vipi utapata maisha mazuri duniani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kama nilivyozungumza, sote twapenda uzuri. Lakini kwa nini mtu apate utabu? Kwa nini mtu aishi kwa dharubu? Ukimwona mtu yoyote huishi kwa dhiki, huishi kwa tabu, ni kwa sababu ya ujinga. Sikusudii ujinga kuwa hakusoma skuli, ujinga wa kumjua ni nani alomuumba, yeye ameumbwa kama nani na ni kwa malengo gani ameumbiwa. Siku moja kulikuwa kuna mkutano mahala, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumealikwa mimi na padri mwingine na watu wengine. Padri aliulizwa swala, kwa nini kuna mapadri ni wachungaji wameogopa Mungu, lakini waishi maisha ya kimaskini sana, wana dhiki, wana shida, kila hali ya dhiki wanayo wao. Yule padri ameulizwa ni yeye ile swala, maanake alikuwa kuna masala upande wa Waislamu na masala upande wa wasiokuwa Waislamu. Yule padri akasema, bana, hiyo swala mimi siwezi kuijibu. Mimi nikamwambia mimi nitakujibia. Nikamwambia ikiwa mchunga Mungu yuwashtakia shida kwamba yeye ana shida na yeye ndo amsimamia apelekeshao mambo ya Mungu, huyo hafai kuitwa mchunga Mungu. Ni kama shekhe aone yeye uko katika kazi ya kumlingania Mungu, kisha aone yeye ndio mwenye dhiki zaidi, ndio mwenye maisha duni zaidi, ndio manake yeye hana uzuri wowote na yeye uko kwenye ndia ya Mungu, hafai kuitwa shekhe. Kwa sababu maisha mazuri si kuwa na nyumba nzuri, maisha mazuri ni kuwa wewe una istikama katika kumwabudu Mola wako. Ukimwona mtu wa Mungu hajaridhia ile hali aliyo yeye katika kule kuwa ni mtu wa Mungu, huyo si mtu wa Mungu. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliambiwa na Sayyidina Umar, baada ya kumwona Sayyidina Umar hulia, akamuuliza, ya Umar, ma yubkika, lipi likulizalo? Ilikuwa amekuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko kwa na Hafsa. Hafsa ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafsa ni binti ya Sayyidina Umar, ni mke wake Mtume. Sayyidina Umar alikuwa akiingia Mtume akiwa kwa Hafsa bila kubisha hodi, yani atabisha hodi akiwa chumbani, lakini nyumbani ataingia kwa sababu aliyoko nani? Binti yake.
Akija akamuuliza Hafsa, Mtume uko wapi? Akamwambia amelala. Akaenda kwa Mtume, akimwamsha akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye mkeka, ameinuka maungo yote ameingia alama. Sayyidina Umar akalia sana. Leo wewe shekhe ukaenda mahali ukapoa mkeo ukakulala, ule hana imani, ule hana dini, hata kunipa godoro. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Umar, nini linalokuuliza? Sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, nimekwenda kwa Kisra na Kaisar nikawaona namna wanavyo namariqu masfufa wazarabiyu, matandiko, vitanda kila aina, mazulia kila aina, na wewe ni kipenzi cha Mungu, walala chini kwenye mkeka mpaka wakutia alama. Akamwambia, ya Umar, ama tardha an yakuna lahum dunya wa lana al-akhirah, haikutoshi wewe kwamba akhira yetu dunia yao? Wallahi lau ukapata dunia yote utakacho, ukikosa akhira wewe hujapata kitu. Na lau ukakosa kila kitu katika dunia, lakini ukapata katika akhira, wewe umepata kila kitu. Walal akhiratu khairun laka. Lakini sisi hatutaki. Mtu ataka hapa baadaye hoko, baadaye ya hoko. Mwanzo tuangalie ya hapa, mwanzo angalia ya hoko hoko. Mwanadamu subhanallah, mwanadamu yo katika serikali kuna watu walipwa pension, ndio sio? Ndio mwaita pension ha? Au nina lingine pension, na zile za kuliwa ni pension. Kwa hiyo tofauti hizi. Wewe ufanya kazi mshahara wako 30,000 mfano, mimi sijui kamwe ni percentage ngapi ile pension? Hakuna bado alostaafu. Tuambieni tuiwe mfano. Hey, chifu tunaye huyu. Tupe kwa mfano tu roughly, tupe usituambie wako robo. Haya. Sasa ikiwa wewe alipo 40,000 ni kwamba kila mwezi sasa utalipwa elfu ngapi? 10. Si ndio? Si ndio? Sasa hii ni kulipwa uzeni. Mimi nataka kuna ile malipo ya zile senti ulikuwa ukikatiwa kwenye mshahara kisha upewa uzeni, mwazita hiyo? Jamanini, mimi nilikuwa nikifanya kazi ya serikali, si mimi ni mfano, maana nyinyi hamtaki kupigiwa mifano. Mimi sikufanya serikali wala sikufanya isokuwa serikali. Mimi hufanya kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anitakabalie. Wewe umefanya kazi ya serikali, ukiwa mzee si kuna pesa sasa wapewa kwa ajili umefanya kazi kwenye serikali miaka kadhaa, zikakusanywa kusanywa kwenye mshahara ukakati malipo ya uzeeni. Malipo ya uzeeni itakuwa ni hiyo pension. Ha? Retirement. Retirement sio? Sasa ile retirement si hutegemea, hudepend na ule mshahara unaopewa. Kama ulikuwa ukipewa 30,000 kila kwa mwezi, pengine ulikikatiwa 1,000 moja zikawekwa kwa ile miaka uliofanya kazi, si ndio? Sasa ukipewa zile ukaona bwana wewe retirement zako zimefika 60,000 kwa sababu kila mwezi ulikikatwa 1,000 moja, umefanya kazi hapa shirika letu miaka 60. Utanena wallahi afadhali kama walikuwa wakinikatia wakinipa hii 1,000 zile 39,000 wakiniwekea. Kweli si kweli? Kwa sababu gani? Sasa huona hupokea kamoya kakuu, yani hupokea kitita, au sio? Ndio thawabu siku ya Kiyama. Wallahi kuna watu watakuwa hali namna hii, fadhali wakati wangu wote nilikuwa nikifanya ibada. Sasa mwanadamu, ujinga jamanini ni kitu kibaya sana. Jamanini, mlioko nje twawaomba, mlioko nje tafadhalini twaomba, sauti ufika paka huku. Mwanadamu, hakuna adui ya mwanadamu kama ujinga, na ujinga ndo adui mkubwa kwa mwanadamu. Na mjinga huweza kufanya jambo kwa ule ujinga wake akaona hili lina manufaa kwangu, kumbe ndo lenye madhara makubwa. Na ndio kaambiwa afadhali adui mwerevu kuliko rafiki. Maanake rafiki mjinga miskini aweza kufanya jambo kuona amekunufaisha, kumbe amekudhuru.
Wakia polisi tu, fulani kwa fulani yule pale. Wewe bwana, kuna polisi wako, wewe umenitia ndani wewe kwa ujinga wako no. Sasa yeye pengine ameona ameulizwa na polisi, ah, basi mimi naona marafiki zako. Kuna mtu ana rafiki na polisi? Pole kama kuna polisi hapa. Ndivyo wametufanya sisi tuishi namna hiyo, tusijiwe karibu na wao, manake kila ukiwaona hawakusalimii kwa kheri. Akikuuliza la kwanza la pili, ataka kuyua. Sasa ndo yani wao wenyewe ndo wamejenga gapu baina ya wao na nani na raia, lakini wangeweka uhusiano mwema ingekuwa kila mmoja. Yeo tumefika hadi sisi kama Wakenya, ukitembea ndiani saa ingine unaona afadhali mpambane na jambazi kuliko kupambana na polisi. Maana jambazi tatukua atakacho ende, polisi takutukua na wewe. Haya, umefahamu ha? Sasa afadhali saa ingine waambiwa rafiki adui mwenye akili kuliko rafiki mjinga. Mjinga ni kitu kibaya sana. Nimalizie, vipi tutapata maisha mazuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani. Sikizeni sasa. Sikizeni sasa, hapa ndipo maudhui yangu yote yako hapa. Ingawa hii aya kuisherehesha itakuwa mrefu sana, lakini nakupa hii aya tu hiyo kwamba haya maisha mazuri hayapatikani ila kwa yaliyomo ndani ya hii aya. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Ukitaka maisha mema, atuambia man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yoyote atakaye kufanya mema, na mema hakuna ila ni mema ambayo kwamba ni mema siku gani? Akhira. Jema lolote ikiwa akhira halitokuwa jema halifai kuitwa jema. Maana saa ingine mtu fanya jambo akasema, jamaa, mimi juzi nawaletea disco hapa bwana, hamkumbuki wema nilowafanyia. Wema una umetuletea moto eh? Ho, umetuletea moto ndani ya mji. Hao mtu huonesha mipira bure, potezea watu wakati. Watu wamekuwa hawaswali tena jamaa, huogopa akitoka, ngoja tuangalie takomboa hukomboe. Kwani ukienda kuswali kama imeandikwa kukomboa ndo haikomboleki? Tizie wazimu tu. Watu wamekuwa hawaswali jamaa, watu wamekuwa hawafanyi ibada, watu wamekuwa hawamkumbuki familia wao, mipira tu tena wengine timu yangu timu yangu, wenyewe hawakuyui wewe watoka wapi? Wewe tizie timu yangu, na ikifungwa ukaenda nyumbani na mke wako akikufanyia dhaka, wewe bwana la tafadhali, mimi mwenyewe siko kwenye mudi. Mudi gani? Sio wenyewe tumfungwa. Nani alokufunga? Huyapiza kufungwa tu, wajua kufungwa wewe? Ngoja utakapotoa pingu ndio utajua kufungwa. Ukakasirikia mke pengine na mtoto akikupitia mbele siku hiyo piga kofi. Hebu ondoka kwendeni kwa mameno huko. Akhi, umefanywa nini eh? Sasa kufanya jema ni kufanya jema ambalo kwamba siku ya kiyama litakuwa ni jema utalifurahia. Man amila salihan, yoyote atakao kufanya zuri ambalo la silihi kwa umma, laleta manufaa kwa umma na litakuwa lina thawabu kesho akhira. Min dhakarin, awe mwenye kufanya ni mwema, au untha, awe mwenye kufanya ni mwanamke, lakini anapofanya awe mwenye kufanya ana sifa hii, wa huwa mu'min. Kwa maana ukifanya ikiwa wewe si mumin, hakuna maana ya kufanya. Sasa mumin yoyote akifanya jambo lolote ambalo ni jema lenye kusilihi kufanywa na yeye wakati kama ule ana imani, hatuangalii ni mume au ni mke, natija yake Mwenyezi Mungu atuambia falanuhiyannahu hayatan, tutampa maisha mazuri. Mpangilio wa Mwenyezi Mungu, kanuni ya Mungu, kanuni ya Mungu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, fanya mema na wewe waamini. Ina maana yoyote anayokwenda kinyume na mipangilio ya Mwenyezi Mungu ya kutofanya mema, huyo hawezi kupata maisha. Mfanyi biashara, angalia biashara uifanyayo. Ukiona wewe wafanya biashara na maisha yako si mazuri, uyue tatizo wewe bado huyafanya jema. Mtoa darasa, ukiona maisha yako haendi mazuri, bado katika utoaji darasa hujafanya mema. Mkulima, ukiona walima lakini huna maisha mazuri, bado hujafanya mema. Na nirudie tena nikwambie jamani, ni maisha mema Si kuwa na TV na friji na ni kuwa na peace of mind, uwe stress free, huna dhiki. Mwahitaji stress kiorma? Ha? Kogoba? Ha? Guguba. Guguba free yani. Ha. Guguba free. Harigeta. Aya. Huwezi kupata saada ruhia ila katika kufuata, huwezi kupata peace of mind, huwezi kupata stress free ila ufuate manhajullah, mpangilio aliouweka Mwenyezi Mungu. Ni kama wewe pale nilipokupigia mfano, simu yako haiwezi kuwa ya dumu na chaji ikiwa mara chaja ya kampuni hini ndio uchajia, mara chaja ya hini, mara utaiharibu haraka, kwa sababu hukwenda kwa mfumo na mpangilio walopanga wenye nini simu. Ukijiona wewe wapata tabu katika lolote katika maisha yako, hujapata maisha. Mungu anena falanuhiyannahu, wallahi Mungu hapa, Mungu hahitaji kuapa. Lakini ikiwa huamini hii Qur'ani kama Qur'ani, amini kama yeye Mungu akuapia yamini, falanuhiyannahu, wallahi tutampa maisha yeye aina gani? Hayatan, maisha yalokuwa mazuri. Ikawa wewe kila jema walipenda na kila baya walitukia. Wallahi, ikiwa hupendi mema na hutukii mabaya, ishi maisha utakao kuishi wewe, huishi mazuri, huishi maisha mazuri. Na ikiwa wewe wapenda kila jema na wachukia kila baya, usiwe na lunch, usiwe na breakfast, usiwe na dina. Asubuhi wanwa maji tu, mtana wanwa maji tu, usiku wanwa maji tu, wallahi wewe ishi maisha mazuri. Walala chini ya mti, wallahi madamu wewe kheri waipenda na shari waitukia, wewe una maisha mazuri. Nalala kwenye ndege, ulivyokuwa na jeuri, wanakulala ardhini ni tabu. Ukodisha ndege uzunguka ukalala nayo, lakini maadamu wewe hufanyi ya kheri, hupendi ya kheri, huwati ya shari, hutukii shari, wewe una maisha ya dhiki. Kwa hiyo maisha jamani ni mema. Ilikuwa nirefushe sana hii ni mada, lakini insha Allah taala leo tumekuja kumwaga ndugu zetu ustadhi na nani Gata. Inshallah hii mada pengine tuimalizie siku ya kuja tukawapokea insha Allah taala. Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa kuna watu wamenidokeza wana haja zao, kuna wengine watoto wao wamedhulumiwa, wamepelekwa makotini. Mwenyezi Mungu awafanyie lenye kheri kwa wao. Kuna walofanyiwa hili na hili, kuna wenye matatizo haya na haya.